Uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou umeleta sura mpya kwenye ulingo wa kisiasa pale Mlima Kenya. Tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, kuna baadhi ya wabunge wa UDA ambao wameanza kujiondoa kwa UDA na kujiunga na chama cha DCP ama kujiunga na the United Opposition. Sasa hivi mambo yamezidi kuchemka kule Mlima Kenya. Kuna wabunge ambao wanajua kabisa bila kujiunga na timu ya Rigathi Gachagua 2027 hawana bahati, na asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70 ya wabunge wa UDA pale Mlima Kenya sasa hivi hawana budi ila kujiunga na Rigathi Gachagua, wapende wasipende, kwa sababu kile kitu ambacho kilishuhudiwa hapo jana kule upande wa Ol Kalou ndivyo hali itakuwa hivyo kwa wabunge wote ambao wamekuwa wakisaliti jamii ya Mlima Kenya, wabunge wote wa UDA ambao hawajasimama na wananchi, wabunge wote wa UDA ambao walisupport finance bill wakakubali impeachment ya Rigathi Gachagua, njia yao ni ile tumeiona hapo jana, wote 27 kuelekea nyumbani. Lakini ili kuzuia wao wasiende nyumbani na wapate muhula mwingine, je, watajiunga na DCP? Kwa sababu dalili zimeanza kuonekana. Hata wale ambao walikuwa wanamkampenia William Samoei Ruto kule Ol Kalou, wale ambao walikuwa wanakampenia UDA kina Mwangi Kiunjuri, leo hii ndio walikuwa wa kwanza kufika kwenye ofisi za Rigathi Gachagua, wanampongeza Kamau Ng'otho wa DCP. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na siasa za Mlima Kenya vile ambavyo zimegeuka ghafla baada ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, wakati umefika kwa kiongozi yoyote wa UDA pale Mlima Kenya sasa hivi ambaye anataka kurudi kwenye uongozi wake amtafute former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu UDA, watazamaji wangu, sasa hivi pale Mlima Kenya ni chama ambacho hata akiwezi kufikia hadhi ya kisiasa ambayo inafanywa sasa hivi na Rigathi Gachagua. Uchaguzi wa hapo jana umemwonyesha William Samoei Ruto, umeionyesha UDA ya kwamba 2027 mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. William Samoei Ruto ajipange, wabunge wa UDA wajipange, mpaka magavana sasa hivi wameanza kujiondoa mmoja baada ya mwingine kutoka kwa UDA, wanahamia kwenye upande wa DCP ama upande wa the United Opposition. Kuanzia kule upande wa Kiambu County, gavana Wamatangi huyo tunajua 2027 ni DCP direct. Ukienda Murang'a County, hapo ni DCP direct. Ukienda pale Nyeri, hiyo ni DCP, hata sio ya kuuliza. Ukienda Kirinyaga DCP, ukienda wapi ni DCP. Hebu niambie watazamaji wangu, kama sasa hivi hakuna kiongozi yoyote wa UDA ambaye kweli angependa kurudi kwenye uchaguzi pale Mlima Kenya chini ya UDA baada ya kujionea vile ambavyo UDA ilifanyiwa kule upande wa Ol Kalou. Na kitu kimoja wanastahili kukisoma sasa hivi na siasa za 2026 ama siasa za 2027 kuendelea mbele ni kwamba wananchi hawako interested tena na pesa za mwanasiasa yeyote. Hawako interested na mambo ambayo utawaletea kipindi cha kampeni. Hata uwaletee nini, hata uwaletee stima, chakula, uwaletee mavazi, uwaletee gas, hiyo yote it doesn't matter. Hiyo does not account to votes. Na hivyo ndio imefanyika kule upande wa Ol Kalou. Sasa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na ujumbe kwa hawa wabunge wa Mlima Kenya, kina Kimani Ichung'wah, kina Mwangi Kiunjuri, kina wale wabunge wote ambao wamekuwa wakifanya kinyume na matakwa ya wananchi, viongozi ambao hawataki kuungana na wengine. Sasa hivi chuma chao kimotoni 2027. Mambo ni mawili, in fact mambo tu ni mawili peke yake. Uingie DCP ama uende nyumbani. Kama wewe ni wa UDA na uko pale Mlima Kenya, ujue 2027 ni expressway kwenda nyumbani. So the only way ya kupata nafasi zao tena ni kumake peace na DCP na wajiunge na chama cha wananchi. Hiki ndio chama cha wananchi sasa hivi. It has already been declared. Kumuondoa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya sasa hivi ni ngumu. Kushinda DCP Mlima Kenya sasa hivi ni ngumu. Tayari vita vimeanza na vitaendelea hivyo mpaka mwaka wa 2027. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza Rigathi Gachagua, ujumbe ambao umeutoa siku ya leo baada ya kushinda kwenye uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Na pia sasa hivi msafara wa Rigathi Gachagua unaelekea kule Ol Kalou kuzuru maeneo mbalimbali kwenye Thanksgiving ya Samuel Ng'otho ambaye Thanksgiving ya Kamau Ng'otho ambaye aliweza kuibuka mshindi hapo na zaidi ya kura 80% ya zile kura zote ambazo zilikuwa zimepigwa kule Ol Kalou. Kabla sija kuwekea video ya Rigathi Gachagua, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Fate of William Ruto is the same fate that will befell the traitors of the community. Today, I want to announce that all the people who are here to cause violence will be voted out in the next general election. I'm giving guidance to the people of Kikuyu constituency to wake up early next year to send Kimani Ichung'wah home. I'm giving guidance to the people of Kiambu to wake up early to send Anne Muratha home. I am giving guidance to the people of Murang'a that Betty Maina should not attain 500 votes in the next year's general election. I'm giving guidance to the people of Mathira, where I come from, and I'm a voter. Eric Wamumbi should not get 100 votes. I'm giving guidance to the people of Bahati that Irene Njoki must be sent home. I am giving guidance to the people of Kiambaa that little young boy that I assisted to become a member of parliament, who have become a disgrace to the people of Kiambaa and the people of Kiambu, John Kawanjiku, must be sent home. I am saying that Sabina Chege should never get any elected position within the mountain. I am giving guidance that all these people from Nyandarua who abandoned their constituents and were here bribing people, the MP for Njororok Muchira, the MP for Kinangop Kwenya, the MP for Ndaragwa Gachagua, the women rep Faith Gitau must be sent home. I am asking the community to view Moses Kuria as an outcast in the community. He has caused pain and suffering to the community. He is President William Ruto's advisor on how to persecute the mountain. He has organized goons to destroy businesses belonging to the mountain people. He has made goonism a culture in the mountain. The people of this mountain will never forgive Moses Kuria. Mwangi Kiunjuri is the chief strategist advising William Ruto on how to persecute the mountain. The people of Laikipia must reject him in toto. And I want to say, not just those I have mentioned, those are the ones who are actively involved in this violence. The one who oversaw the raping of our women, one of the most painful things in our community. When you rape our women, you touch our own nerve, and we can never forgive.
Sasa Rigathi Gachagua ametangaza vita na wabunge wote wa UDA pale Mlima Kenya. Na hivi vita, watazamaji wangu, nimewaambia tu mambo ni mawili. It's either watoke kwa UDA wajiunge na DCP ama 2027 wakuwa wanaelekea nyumbani. So it's between now na before kampeni zianze rasmi mwaka ujao, au wabunge wa UDA wajua watakuwa kwenye upande gani kama kweli wanataka kukubalika ground, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wale wabunge ambao walijificha, hata kuongea kwenye maeneo yao ni shida. Mtu hata hawezi akasimama juu ya gari aongeleshe wananchi, anakuwa heckled, anafurushwa. Kuna wengine walikimya kabisa baada ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Wao wapo tu, ni mbunge lakini hautawahi muona hadharani akizungumza na wananchi. Ni seneta lakini hawezi ambia wananchi kitu, ni kimya kimya. Sasa hebu niambie watazamaji wangu, baada ya kujionea vile ambavyo siasa zimekuwa zikifanyika kule upande wa Ol Kalou, ni nani ambaye wa UDA sasa hivi 2027 anaweza kusimama mbele ya umati pale Mlima Kenya? Kina Kimani Ichung'wah wakisimama, si mnajua masaibu ambayo yamekuwa ikiwakumba, wanakuwa heckled, wanaambiwa one term, wanakatiza hotuba zao. Sasa watafanya vipi campaign kama UDA imekataliwa pale Mlima Kenya, kama wao wenyewe wamekataliwa mpaka na watu wa kwao? Sasa watamleta aje William Samoei Ruto pale? Yenyewe itakuwa ni ngumu sana. Ni lazima umake peace na watu wa kwako kwanza, lazima ukubalike na watu wa kwako kwanza, ndio sasa uweze kuleta jamii zingine zikuje pale Mlima Kenya. Lakini Unajua kuna msemo ambao umekuwa ukitumika sana ya kwamba Rigathi Gachagua yeye siasa zake ni za kikabila. Nashangaa sana ili eneo ambalo lilimsupport William Samoei Ruto 2022 likamsaidia na kura zaidi ya 50 ambazo alishinda nazo pale mwaka wa 2022, ndio hilo eneo ambalo sasa hivi linakuwa ni kabila. Mbona kipindi hiko halikuwa ni eneo ambalo la kikabila? Hii narrative ya ukabila, watazamaji wangu, haiwezi uzika. Wamejaribu kugonganisha jamii ya watu wa North Eastern na Mlima Kenya, haijawaka. Wakajaribu kugonganisha watu wa Luo Nyanza na Mlima Kenya, haijawaka. It will never work kwa sababu charity begins at home. Lazima uunganishe jamii yako ndiposa ulete kiongozi mwingine kama ni rais aweze kupata support. Lakini bila kufanya hivyo 2027 Mlima Kenya imeenda na sijui kama itaweza kurudi tena kwa upande wa William Samoei Ruto. Sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu baada ya ushindi wa DCP kule Ol Kalou hapo jana? Unaona kweli wabunge ambao ni wa UDA sasa hivi wasipojiunga na DCP 2027 wanaweza kupata ama kutetea hizo nafasi zao chini ya chama cha UDA? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section na msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Nionyeshe vile hali ilivyo sasa hivi. Shangwe, nderemo, furaha na celebration zinaendelea kule kwenye upande wa Ol Kalou. All the DCP leaders kuanzia kwa Rigathi Gachagua, kina Cleophas Malala, kina Methu, Karungo wa Thang'wa, wote wapo ground siku ya leo kusherekea huu ushindi wao ambao umemshtua sana William Samoei Ruto pamoja na UDA. Kabla sijatamatisha, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.